Hola.
Tunaendelea ni soka na burudani, na hii ndiyo nyumba ya soka. Tunaposema sisi ni soka, basi tunamaanisha tumemalizana na mambo ya shooting, ni mwendelezo wa ligi kuu ya soka Tanzania bara. Na hapa sasa tuko nyumbani kwenyewe kwa baba mwenye nyumba, kwa maana ya shirikisho la soka Tanzania TFF, wanakwenda kuzungumza jambo lao kama ambavyo mmeona kwenye mitandao ya kijamii, ni kuelekea kule kwenye dabi ya Kariakoo kwenye ngao ya jamii. Ni vipi wamejiandaa? Tunaye afisa habari wa TFF Clifford Mario Ndimbo, lakini tunaye afisa habari wa Dar es Salaam Young Africans, lakini tunaye msemaji pia afisa habari kaimu wa mabingwa Simba Sports Club. Nini watakwenda kutueleza kwenye hilo dabi? Basi mchezo huo sio ukauchukulia ni wa kirahisi rahisi, na ndio maana unaona miamba yote imekutana hapa kwenda kutueleza. Ndimbo, nikukaribishe kwenye matangazo yetu mubashara tukiwa Azam Sports 1 uweze kueleza umma kuelekea kwenye dabi. Karibu.
Asante. Habari za asubuhi. Karibuni kwenye mkutano wetu kama ambavyo tuliwapa taarifa, na mkutano wetu utajikita zaidi katika mchezo wa ufunguzi wa msimu 2021 2022, mchezo wa ngao ya jamii, mchezo ambao utawakutanisha Simba Sports Club dhidi ya Young Africans. Mchezo huu utachezwa Jumamosi ya Septemba 25 uwanja wa Benjamin Mkapa, na mchezo utachezwa saa 11 za jioni. Hiyo ndio kick off mchezo wetu. Maandalizi yanaendelea kuelekea katika mchezo huo kama ambavyo nimesema ambao utachezwa.
Urudishe useke juu pale.
Tayari kwa upande wa utawala masuala mbalimbali yanaendelea kuhakikisha kwamba mambo yote yanakwenda vizuri. Kwenye mchezo huo viingilio tayari pia tumekwisha vipanga, na viingilio vya mchezo huo havitahusisha VIPA ambayo yenyewe haitakuwa na tiketi, kwa maana itakuwa ni ya mwaliko maalum. Kwa hiyo kwa wale ambao wanadhani kwamba wanastahili kualikwa, basi waweze kuwasiliana na shirikisho kwa maana ya TFF ili kuona namna gani ambavyo wanaweza wakapata huo mwaliko wa kuingia katika eneo hilo la VIPA ambalo pia linakwenda pamoja na eneo la VVIP.
Msumbufu huyu.
Katika maeneo mengine kwa maana ya yale ambayo sasa yanauzwa tiketi, kiingilio ni kama ifuatavyo.
Msumbufu sana.
VIPB itakuwa ni shilingi 30,000, wakati VIPC pamoja na viti vya rangi ya machungwa yenyewe itakuwa ni shilingi 20,000. Wakati upande wa viti vya rangi ya bluu pamoja na viti vya rangi ya kijani kiingilio kitakuwa ni shilingi 10,000. Kwa hiyo hivyo ndio viingilio vya mchezo wetu huo wa Jumamosi wa ngao ya jamii, Simba Sports Club dhidi ya Young Africans.
Huyu naye licha usumbufu.
Baada ya kusema hayo, kama nilivyosema kwamba kwa upande wa TFF sisi maandalizi yetu yanaendelea vizuri kuelekea katika mchezo huo utakaochezwa saa 11 za jioni uwanja wa Benjamin Mkapa. Lakini kulia kwangu kuna mkuu wa idara ya habari ya Young Africans Hassan Bumbuli, na kushoto kwangu yupo kaimu mkuu wa kitengo cha habari cha Simba Sports Club Ezekiel Kamwaga. Maana yake ni kwamba TFF tumezungumza ya kwetu, lakini kwa upande wao pia, kwa maana ndio watakaokutana katika mchezo huo, pia nao kivyovyote watakuwa na ya kwao. Kwa hivyo nitampisha mmoja baada ya mwingine aweze kuzungumza kuelekea katika mchezo huo. Tusikie pia kwa upande wa klabu zao maandalizi yao pamoja na mambo mengine yanakwenda namna gani. Kwa hivyo nitaanza na mgeni katika mchezo huo Young Africans.
Labda pia
Wewe naye msumbufu na limaiki lako.
wote wadogo zangu. Jamani, asanteni sana. Kwanza tunawashukuru TFF kwa maandalizi na kwa namna ambavyo tumekuwa tunashirikiana.
Kimawasiliano kuhakikisha kwamba mchezo wa Jumamosi unakuwa mchezo kweli kweli. Sisi kama Young Africans Sports Club tumerejea jana, nadhani mnafahamu, na leo tayari kikosi kipo kambini kwa ajili ya maandalizi ya mchezo huu. Tulikuwa tunajua kwamba dabi ipo kabla ya kitu kingine chochote kuanza kwenye msimu huu, lakini bahati mbaya sisi tumeanza na mashindano kabla ya hiyo dabi yenyewe, lakini tulikuwa tunaifahamu. Kwa hiyo kama timu tuko tayari, management tuko tayari, uongozi tayari, mashabiki wetu, wanachama, wapenzi wa Yanga wako tayari, kwa sababu wanafahamu kwamba mchezo huu ulikuwa lazima uwe. Na mchezo huu ndio mwanzo wetu sisi wa kwanza kuchukua yale mataji ambayo tulikuwa tumeyakusudia kwa msimu, kwa sababu msimu ili uanze unaanza na ngao ya jamii, unakwenda ngao ya jamii na taji, si ndio? Sasa hivi tumeambiwa taji ni zuri, kwa hatuwezi kuliacha. Kwa tutaanza na hilo, alafu tutakwenda kwenye mataji mengine ambayo yatafuatia. Kwa hiyo so far sisi kama Young Africans tuko tayari na mashabiki wetu wanasubiri tu TFF mseme vituo vitakuwa wapi. Na kwa kawaida yetu sisi pale Jangwani tuna jengo zuri linaloonekana kwa rangi zake, limejitenga na nafasi kubwa, hata foleni ya watu kununua tiketi na kuwepo. Tofauti na sehemu zingine wakisema kwenye makao makuu yao kuna mwendo kasi unapita nini, watu kushindwa kununua. Kwa hiyo tunaomba katika vituo mlete kituo pale, kwa sababu wana Yanga wanapenda kuja kuchukua kitu kikiwa nyumbani kwao. Kwa hiyo naamini mtatangaza vituo na hicho kitakuwepo, na wana Yanga wako tayari kununua tiketi kwa ajili ya mchezo huo. Tunaingia kwenye mchezo huu tukiwa na kikosi imara ambacho siku hadi siku kinaendelea kuimarika kulingana na maendeleo ambayo yamekuwepo na jinsi ambavyo vijana wanafanya mazoezi. Lakini kabla hamjauliza swali tu niwaambie wale ambao mlikuwa mnawazungumzia zungumzia watakuwepo nani? Watakuwepo siku hiyo, na tayari nimepokea ripoti ya asubuhi hii kutoka kwa matabibu kwamba na wengine ambao walikuwa wagonjwa wagonjwa wamekwisha anza mazoezi. Kwa hiyo msije mkashangaa yule ambaye alitungua goli siku zile za mbali kabisa, msije mkashangaa naye akawepo, kwa sababu tumeambiwa majeruhi wote wamekwisha kuruhusiwa kuanza mazoezi pamoja na kikosi siku ya leo. Kwa hiyo sisi tuko imara, wanachama wapenzi wa Yanga kwa wingi, tiketi zitakapoanza kuuzwa tuchangamkie, tujaze uwanja kabla ya wao kujaa, kabla ya wao kuanza kununua tiketi, maana wao watapata tabu sana kununua tiketi. Sisi tutakuja kununua tiketi pale makao makuu ya klabu au hapa TFF, najua napo tutakuwa na kituo pia. Zaidi ya hayo, niwashukuru na wapishe sawa wadogo zetu hawa nao wazungumze. Sisi ndio klabu ya kwanza kuzaliwa na hawa wakatoka ubavu wetu. Kwa hiyo nakushukuru kwa heshima kwanza kutambua ukubwa wangu na ukubwa wa klabu ya Yanga kwa sasa tuanze sisi kuzungumza yale ya kwetu. Nawashukuru sana. Kama mtakuwa na maswali labda ni baada ya huyu bwana mdogo kuongea hapa, alafu
Naomba wamalize kabisa na wewe, akija Kamwaga naye, kama kuna swali ambalo linahusiana na hivi ambavyo tunazungumza kuelekea kwenye mchezo wa ngao ya jamii, swali ambalo sio la kiufundi kwa sababu huyu sio kocha.
muulize sana mimi. Kama kuna swali linahusiana na mimi na mchezo wetu huu, karibuni.
Hayo
Sawa. Tumekuwa na tuliona tunapokwenda kwenye mechi za Simba na Yanga kuwa na motisha za hapa na pale kuhakikisha kwamba vijana wenu na wachezaji wanafanya vizuri. Kuelekea katika mechi hii ambayo mlikuwa mnaifahamu siku nyingi, kuna pengine motisha yoyote kutoka kwa management kwenda kwa wachezaji kuhakikisha kwamba mnakwenda kuwabusti wachezaji ili waweze kushinda mechi hii, kuzingatia mmetoka kupoteza na kuondolewa katika mashindano ya kimataifa?
Asante. Swali lingine? Karibu.
Unaenda kucheza mechi ya dabi, lakini mchezo wa nyuma mlipoteza ukianza katika mchezo wa kirafiki, lakini pia mkapoteza katika mchezo wa mashindano. Mnaenda kucheza na Simba ambao wana ingizo jipya la wachezaji. Nyinyi kama Young Africans, pressure ikoje kwa wachezaji wenu, hususan mechi ya dabi na mechi nyingine kulinganisha na mechi ambazo tumezoea kuziona, mechi ambazo zinaweza kumpotezesha mtu yoyote na wakati wote? Pressure ikoje kwa wachezaji?
Hatujawapima pressure, lakini sidhani kama wana pressure. Wachezaji wetu hawana pressure. Kwa nini tuwatie pressure? Au kwa nini wawe na pressure? Mechi ya dabi ukiachia pressure hizi zinazokuja huku nje mnazozisema, kwa wachezaji na kwa management, sisi ni mechi ya kawaida kama zilivyo mechi zingine. Kwa hiyo tunaamini ukubwa wake ni ule kwamba tunakutana na Simba na Yanga. Na nimetoka kuzungumza hapa, wachezaji wako vizuri kisaikolojia na walikuwa wanafahamu kuhusu mchezo. Kwa hiyo Katika hali ya kawaida sidhani kama kuna mchezaji ana pressure, na hatuhitaji kuzungumzia pressure, tunahitaji kuzungumzia maandalizi tuliokuwa nayo. Unakuwa na pressure kama hauna maandalizi au kama kuna kitu kimekushtukiza. Sasa unakuwaje na pressure katika hali ambayo unajua kwamba kwa tuna dabi na ilikuwa ishapangwa tarehe 25. Kwa hapa tunachokizungumzia sisi ni labda niunganishe masuala ya Vancouver kwa motisha. Motisha always inakuwepo, sio tu kwa mechi ya Simba. Labda kwa mechi ya Simba na Yanga inakuwa imebadilika, lakini motisha ipo na tuhakikishie tu kwamba wachezaji wako sawa sawa na wako tayari kwa mchezo. Ikiwa Port Harcourt Nigeria, nilikuwa nazungumza nao baada ya mchezo wakati tunaelekea uwanja wa ndege. Akili na mawazo yao yote yako kwenye mechi ya dabi kuhakikisha kwamba tunakuja kuanza msimu wa nyumbani vizuri zaidi. Kwa hiyo hilo liko hivyo na wala hakuna pressure yoyote. Na wachezaji wetu hawana pressure yoyote kwa sababu si mara ya kwanza kukutana na Simba. Mara nyingi tumekutana nao na tumewafunga mara nyingi zaidi. Kuna swali lingine la mwisho ambalo nje sitajibu maswali.
Swali moja la mwisho.
Maswali yote hapa. Karibu.
Kumekuwa na maneno yale ya kusema kwamba bado kikosi cha kuzoeana, wachezaji kuzoeana. Tayari ama kwanza imeshacheza michezo kadhaa.
Tulisema kwamba hatuhitaji masuala ya kiufundi, hilo ni swala la kiufundi, hivyo tutakutana na kocha, tunapanga namna ambavyo tutakutana na makocha pande zote mbili wataweza kujibu hilo.
Na lakini nikwambie tu bwana, hayo maneno maneno acha tu yaseme, so long as hayajatoka kwa Yanga. Sisi wenyewe hatujasema kikosi hakina muunganiko, hakina nini, hakina nini. Kwa hiyo acha watusemee, lakini sisi kikosi chetu kiko imara na tunajitayarisha vyema kuelekea kwenye mchezo huu. Nimemaliza maswali. Nashukuru sana jamani.